5:25 mpaka 34. Marko 5:25 mpaka 34. Nitakwambia hapa alafu tumalizie kipengele cha mwisho. Niishie hapa. Marko 5. Sikiliza nikwambie, sina haja ya kusoma kwa sababu habari hizi zinafahamika. Hizi ni habari za mama mwanamke mmoja aliyekuwa na tatizo la kutokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Huyu mwanamke, Biblia inasema alisumbuka kwa mikono ya madaktari wengi na akatumia mali zake nyingi, lakini hakupata majibu yoyote. Alihangaika huku na kule ili apate msaada juu ya tatizo lake. Ndio maana ninataka nikwambie, inawezekana ndani ya maisha yako una tatizo linalokusumbua na umefunga na kuomba lakini hujapata majibu. Umeenda huku na kule lakini hujapata majibu. Umeenda pahali pengi labda kwa madaktari kila namna lakini hujaona majibu. Lakini sikiliza, ili upate majibu yako lazima ukaguse kilichomgusa Bwana. Hapo ndipo utakapopokea muujiza wako. Ukaguse kwanza. Ndivyo ilivyokuwa kwa huyu mwanamke. Ameteseka kwa muda mrefu, lakini siku moja Biblia inasema akasikia kelele za watu. Alipouliza wakamwambia kuna mtu mmoja anaitwa Yesu anapita mahali hapa, anaelekea Galilaya. Ndipo yule mwanamke akasema, huyu Yesu ni nani? Wakasema huyu Yesu ametenda mambo makubwa sana, amefungua watu. Yule mwanamke akaadhimia ndani ya moyo wake akasema, ninataka nikamuone huyu Yesu, alafu nikifika pale sitataka nimueleze shida yangu, ila nitagusa vazi la pindo lake. Anasema niguse pindo la vazi lake, na ninaamini nikigusa tu nitapokea uzima. Angalia, mwanamke huyu kagundua siri kwamba ili apokee muujiza lazima aguse vilivyomgusa Mungu, maana alijua ile nguo atakayoigusa imemgusa Yesu, maana Yesu ameivaa. Akagundua hivyo. Biblia inasema ndipo yule mwanamke kweli akaanza safari. Alipofika pale akakuta watu wengi wamezunguka kila mahali, watu wamekaa. Na kipindi hicho, sikiliza nikwambie, kwa desturi za Wayahudi, mwanamke yeyote aliyekuwa anatokwa na damu alikuwa ni najisi, hatakiwi kuchangamana na watu. Akienda kuchangamana na watu anauawa. Lakini yule mwanamke pamoja na hilo akasema, mimi niko tayari kufa, lakini nitakwenda tu na nitang'ang'ana mpaka nikalishike pindo la vazi la Yesu ili niweze kupokea muujiza wangu. Akasema haitawezekana. Ndipo akachukua maamuzi akaanza kwenda. Ndio maana nataka nikwambie mchana wa leo, hata wewe unatakiwa uchukue maamuzi. Inawezekana hujagusa vilivyomgusa Mungu, ndio maana matatizo yamekuwa mengi, ndio maana shida zimekuwa nyingi, ndio maana majibu ya maombi hupate, ni kwa sababu hujavigusa. Lakini kuanzia leo ninatangaza kwamba anza kugusa vilivyomgusa Mungu, utaanza kupokea majibu ya maombi yako, utaanza kuona Bwana akifanya ndani ya maisha yako. Anza kufanya leo. Neno hili limekuja kwako kwa makusudi, wala usilipuuzie. Mungu anajua na anaelewa. Yule mama akaanza kupita. Sikiliza, inawezekana wakati unajipanga kufanya, wako watu watasimama kukuvunja moyo au kukukatisha. Watakwambia sasa umefanya hivyo ndio nini? Mbona umeomba hakuna majibu? Ni bora tu uache, maana hutamuona Mungu. Lakini ninakwambia mchana wa leo, hata kama atainuka mtu na kukukatisha tamaa, wewe mwambie sisikii mtu, ninachotaka tu nikaguse kilichomgusa Bwana ili niweze kupokea muujiza wangu. Mwambie usiogope, kama yule mwanamke hakuogopa, japokuwa watu walimwambia unakwenda wapi wewe, bora ukae huko huko. Akasema mimi nakwenda, ninataka nikaguse vazi la Yesu tu, ninaamini nikiligusa nitapokea muujiza. Hata wewe mchana wa leo anza kuwaza sasa kugusa vilivyomgusa Mungu, ili Mungu afanye ndani ya maisha yako, ili Mungu afanye ndani ya ndoa yako, ili Mungu afanye ndani ya biashara yako, ili Mungu afanye ndani ya watoto wako, ili Mungu afanye ndani ya mashamba yako. Sikiliza nikwambie, kama utagusa lazima utamuona Mungu. Biblia imesema kwamba Mungu hatawaacha wale wote wanaomtafuta. Kwa kuwa umeamua kumtafuta Mungu, lazima Bwana ataonekana ndani ya maisha yako. Viguse vilivyomgusa Bwana ili upokee muujiza wako.
Yule mwanamke akapenya akaenda mpaka alipomfikia Yesu. Alipomfikia Yesu, Biblia inasema akakamata pindo la Yesu la vazi lake. Alipokamata pale pale, nguvu ya Yesu ikashuka ikaingia ndani ya mwanamke yule. Akashangaa amepigwa na shoti mwili mzima, ghafla damu ikakauka. Mwanamke yule akashangaa na nguvu zikamwisha Yesu. Yesu akasema, mbona ninasikia nguvu zinaniisha? Sikiliza nikwambie, ni kwa sababu yule mwanamke aligundua siri ya kwamba ni ili nipokee, ili niweze kupokea lazima nikaguse kilichomgusa Bwana. Na sikiliza nikwambie, ukigusa vilivyomgusa Bwana lazima utaona mafanikio. Ukigusa vilivyomgusa Bwana lazima utapokea baraka. Ziko baraka nyingi ambazo Bwana ameziandaa, lakini ni kwa sababu umeshindwa kuzipokea, kwa sababu